Mvua zinazoendelea kunyesha jijini Dar es Salaam zimeanza kuleta athari katika baadhi ya maeneo na kuonyesha dalili ya kutokea mafuriko. MCL Digital ilizuru eneo la Tabata Kisiwani na kukuta daraja likiwa limefurika, hali iliyowapa wakati mgumu watembea kwa miguu na watumiaji wengine wa barabara. Watu hao kwa makundi walikuwa wakipita kwa tahadhari, wakihofia kutumbukia kwenye daraja hilo ambalo huwa na historia ya kufumuka mvua kubwa zinaponyesha. Moshi Hassani ambaye ni mfanyabiashara katika eneo hilo amesema hali hiyo imechangiwa kwa kiasi kikubwa na ufupi wa daraja hilo.
Maji ndo kama hivyo, mvua ndo kama hivyo, tunahangaika hivyo hivyo na hili ndio tatizo lake. Hapo mfereji hapo kwenye jinsi unavyoona hivi mfereji wameutanua kidogo, kuna nafuu, lakini tatizo daraja.
Waswahili husema kufa kufaana. Wakati wengine wakilia kutokana na hali hiyo, baadhi ya vijana wameendelea kufurahia mvua hizo, kwani wameweka gogo kama daraja la muda na hutoza shilingi 200 kwa kila anayepita kwenye gogo hilo. Ingawa bado hakuna madhara makubwa yaliyoripotiwa, lakini jiji la Dar es Salaam kama yalivyo maeneo mengine ya ukanda wa pwani limo katika msimu wa masika, na idara ya utabiri wa hali ya hewa imekuwa ikitabiri matukio ya mvua kubwa za muda mfupi katika maeneo hayo. Hata hivyo, taarifa kutoka kisiwani Pemba zinaeleza kuwa mvua ilionyesha siku mbili zilizopita imesababisha madhara makubwa kutokana na mafuriko.